Kwa hivyo wakati tulipiga kura ya mchujo ya Jubilee, kolabat boyo mzee rafiki yangu anatoka Kuinet akakimbia mpaka Ainabkoi. Akaniambia Buzeki, hatuwezi shinda hii kitu. Nikamwambia kwa nini? Akanipatia polling papers ile amesign mingi, anaambiwa nililetewa hii nikiwa mzee, nikaambiwa enda tumbukisia mtu fulani. Nikakimbia kwako. Kule jamaa kisire kecherani kikechore tumeibiwa ile mbaya. Na sisi Ainabkoi hata hatukupata polling papers, ilikwisha, hatukuletewa kwa sababu ni stronghold. Tulipiga na full vile tulinunua center. Sasa juzi nilikuwa nauliza hawa watu wa UDA, hii chama mnataka mnasema tukuje, mumetengeneza ile maneno ilifanyika 2017 ya kwamba kutakuwa na usawa kwa hii kura yetu ya mchujo. Wananiambia kuja chama kama unataka, kama hutaki kaa. Nikamwambia naikae, nitakaa independent mahali mko. Kwani mimi mtakuja kunifanyisha kazi ya kusafisha kuku mguu? Nisafishe kuku mguu itakanyaga chini mchanga tena. Nirudi pale wakati ya siku ile? Hapana. Heri nishindwe fair and square. Nijue watu walinikataa kwa sababu ya chama. Kama watu wanapenda chama kuliko maendeleo, we pigia chama, wakati kura itaisha enda utafute chama ikusaidie tuone kama utapata msaada. Chama haina mwenyewe. Chama ko tarajet nekiboisien, ni daraja inatumika kwa raia wapeleke viongozi wapande juu. Viongozi wakivuka tu kwa daraja wanabomoa hiyo kitu ianguke chini. Wewe huwezi vuka nao upande hiyo ingine, utabaki upande hii miaka 5 ngoja. Miaka 5 wataleta daraja ingine ya muda kidogo.